Baba yetu uliye mbinguni.
Naitwa Mtumishi Conrad Conway, ninatoka katika kanisa la Neema ya Kristo lililoko pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi. Na wale wengine kidogo mtakuwa mnanisikiliza huenda kwenye kipindi pale Radio Koa siku ya Ijumaa, nina kipindi majira ya saa 2 usiku ninakuwa niko Radio Koa. Mungu awabariki sana. Na wakati mwingine pia huwa nimekuwa katika televisheni ya Abudu ninahubiri pia, huenda pia unanisikia au na kunitazama. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, ndugu yangu ambaye uko mahali hapa, nina habari, lakini hii habari wengine mnapokeaga habari mbaya, wengine mnapokeaga habari nzuri. Jioni ya leo nina habari inaitwa Habari Njema. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 14, Biblia inasema habari njema itahubiriwa ulimwenguni pote. Na mimi nimekuletea habari njema, habari ya kutengeneza maisha yako ukiwa hapa duniani, kwa sababu hapa tunapoishi duniani tunaishi maisha ambayo yanaitwa maisha tu hapa duniani, lakini tutaondoka hapa duniani. Tukiondoka hapa duniani, yako maisha yanaitwa milele, wazungu wanaita eternal life. Baada ya kuondoka duniani tunaishi maisha ya milele. Yako maisha baada ya kifo, hayo maisha ndiyo yanaitwa umilele, hayana kikomo. Lakini hayo maisha ya umilele yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna umilele wa ziwa la moto, kwa wenzangu tunaita jehanamu ya moto, na kuna umilele mwingine unaitwa umilele wa maisha matakatifu. Haya maisha tutakwenda Yerusalemu mpya, na haya maisha kwa wale waliotenda mambo mabaya watakwenda kwenye umilele wa shetani, na sisi tuliotenda mambo mazuri kuna umilele wa Mungu. Sasa mimi sitaki kukuhubiria kuhusu shetani, mimi nataka kukuhubiria jioni ya leo kuhusu Mungu aliye hai, kwa sababu tunaishi hapa duniani, lakini tutengeneze maisha yetu. Tuko hapa duniani, hatutakaa siku zote. Lazima utengeneze maisha yako, yako maisha baada ya kufa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kitabu kinasema cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na mimi nimekuja kukuambia habari za kutengeneza maisha yako ukiwa hapa duniani, ya kwamba baada ya kufa, yawezekana wengine mnaamini kwamba kuna kusaliwa baada ya kufa duniani, ya kwamba kuna samewa, kuna kusamewa, lakini nataka nikwambie umilele wako, maisha baada ya kifo anayeyatengeneza ni wewe mwenyewe ukiwa hapa duniani, kwa sababu Mungu, Biblia inasema hasikii maombi ya wafu, hasikii maombi ya waliokufa. Kwa hiyo ukiwa duniani lazima utengeneze mwenyewe. Unataka kwenda mbinguni, lazima utengeneze mwenyewe sasa. Usisubiri sala za marehemu, usisubiri sijui mbele nyuma yetu, sijui mwanga wa milele kuangazie. Tengeneza sasa hivi ukiwa hai hapa. Acha dhambi ukiwa duniani hapa. Hautaweza kutengeneza maisha yako baada ya kufa, wala sala ya marehemu haisikiwi, wala msamaha hausikiwi. Kwa hiyo ukiwa hapa duniani lazima ujifunze kutengeneza mwenyewe. Haleluya, haleluya. Unafanya biashara, tengeneza mwenyewe. Una uko hapa, tengeneza mwenyewe. Masuala ya kwenda kwa waganga hayatakusaidia. Masuala ya kutegemea uchawi kwenye biashara hayatakusaidia. Hakuna uchawi kwenye biashara zaidi ya kumwamini Yesu Kristo aliye hai, ndiye ambaye anapaswa kusaidie. Na mimi jioni ya leo nimekuletea hii habari ya kwamba uko hapa, lakini lazima umrudie Mungu. Biashara sio zaidi kuliko uzima wako wa milele. Biashara haiwezi kukusaidia kule mbinguni. Ukifika kwa siku ya mwisho, Mungu hatakuuliza kwamba ulikuwa unafanya biashara ya mamilioni mangapi. Hatakuuliza, je, tiketi yako umetengeneza maisha yako, umeacha dhambi. Nami nimekuja kukuhubiria habari za kuacha dhambi mwanadamu. Ukiwa hapa sasa, acha dhambi, tengeneza. Yawezekana unafanya biashara mahali hapa, lakini unachepuka kwenye ndoa, sio mwaminifu, unamtesa mke wako, unatesa mume wako. Nataka nikwambie, wakati wa kutengeneza ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa, hapana saa nyingine tena, hapana wokovu mwingine tena. Lakini zaidi ya huu ambao ninakuhubiria habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo aliye hai, habari za kutengeneza.
Maisha yako, habari za kutengeneza milele wako, habari ya kukimbia zinaa, habari ya kukimbia uchawi, habari ya kutubu, habari ya kumkaribia mwanaume anaitwa Yesu. Niko mahali hapa, nimekuja kukwambia habari ya toba, habari ya kuchukia dhambi. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Na ndio maana niko mahali hapa, mtu wa Mungu, usicheze na siku ya mwisho. Tunasikia tu kuna ziwa la moto, tunasikia tu kuna mbinguni, lakini lazima upige bidii. Unataka kwenda mbinguni, ni wakati wa kupiga bidii mwenyewe, ni wakati wa kutengeneza mwenyewe, wala usomi wako hautakusaidia. Kuna watu wamesoma lakini wana Yesu. Wewe tengeneza maisha yako, wala elimu yako haiwezi kukusaidia. Ni wakati wa kukimbia dhambi, habari ya kutengeneza, habari ya kuchukia dhambi. Ninazungumza na watu jioni ya leo mahali hapa, uko mahali hapa, lakini Mungu amekuweka mahali hapa. Lazima utengeneze maisha yako. Maisha yako yanatengeneza sasa hivi. Wakati wa kufa, Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Tengeneza maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tengeneza maisha yako sasa. Sijaja kukuchekesha, nimekuja kukuhubiria habari ya Yesu Kristo. Haleluya. Habari ya kutubu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19, tubuni. Biblia inasema kwenye Marko 1:15 habari ya kutubu. Biblia inasema kwenye Isaya 35:8 kwa habari ya njia iliyonyoka ya watakatifu. Biblia inasema wasio haki hawataingia hapo, hawataingia hapo. Wanaoingia mbinguni ni waliokubali kuoshwa, ni waliokubali kutubu, ni waliokubali kuacha dhambi, ni waliotengeneza maisha yao, ni waliokimbia dhambi. Walevi hawaingii kule, hawaingii kule, wala makahaba hawaingii. Wanaingia walio takatifu, wala wavaa miguuni hawaingii, wala mateja hawaingii. Wanaingia waliooshwa, walioacha dhambi, waliotengeneza maisha yao. Jioni ya leo nimekuja kukuambia habari ya kutengeneza maisha yako. Mtu anajua kwamba atakufa lini? Hayuko. Wala hakuna mtu anajua siku ambayo atakuja kuchukua roho yake kutwaliwa. Hakuna. Sasa tengeneza hapa. Biblia inasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Uliye mtakatifu ni wakati wa kujitakasa. Uliye mchafu ni wakati wa kutubu. Endelee kunjoo, mjie Bwana Yesu akusaidie. Hiyo dhambi uliyoibeba ni mzigo, haitakusaidia. Kama umebeba sio mwaminifu kwenye ndoa, kama ni mwasherati, kama una warubuni wa dada masokoni hapa, unafanya nao zinaa, unatembea nao ovyo, kama mheshimu mume wako, ni wakati wa kutengeneza. Sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni, yanyosheni mapito yenu. Ni wakati wa kutengeneza. Haleluya. Nimekuja kukuhubiria habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia habari za masamaha ya dhambi, wala mwingine asikubabaishe. Tengeneza maisha yako. Biblia inasema mwaminifu na azidi kuwa mwaminifu. Ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kukimbia uchawi. Hautaweza kukusaidia, wala uganga hautakusaidia, wala uzinzi hautakusaidia. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Yesu anakuhitaji. Jehanamu ya moto ipo, hukumu inakuja, siku ya hukumu ipo, wala hatanii mwanaume. Yesu aliposema kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, wala hatanii yule mwanaume. Ni siku inakuja, ni siku ambayo watu watalia na kusaga meno, ni siku ambayo watu watajuta. Ulisikia injili ukapuuza. Hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja, hiyo siku ya hukumu inakuja. Mwanadamu, tengeneza maisha yako. Sauti ya mtu aliye nyikani jioni ya leo, tengeneza sauti, tengeneza njia zako. Sauti ya mtu aliye nyikani aliandaliwa na Bwana kukuambia habari hizi tarehe 1 mwezi wa 8, siku ya leo Bwana amenituma nikwambie, tengeneza maisha yako. Anakuja, anakuja kwa ghadhabu kuu. Wewe uliyemkataa, wewe ambaye hauna muda na yeye, wewe ambaye unajali waganga na Chawi, tengeneza, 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 tengeneza. Anakuja Bwana Yesu, anakuja mwanaume wanaume, anakuja Mungu aliye hai, anakuja. Ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutubu. Mwanadamu, acha dhambi, acha dhambi, kimbia dhambi, kimbia dhambi, acha dhambi. Jesus, nimekuja kukwambia habari za mwanaume, habari za kukimbia dhambi. Haleluya, haleluya. Inawezekana uko hapa jioni ya leo unahitaji kumrudia Mungu. Leo chukua hatua, anakuja Bwana Yesu anarudi. Tengeneza mtu wa Morogoro, tengeneza mtu wa Morogoro. Nimekuja kukuambia habari za kutakaswa, za uzima milele, za kubadilika, za kukimbia dhambi. Jioni ya leo inawezekana uko hapo umesikia sauti hii, inawezekana umesikia sauti hii, unahitaji kuokoka, unahitaji kumrudia Bwana Yesu, unahitaji kuoshwa. Chukua hatua, chukua hatua. Mtu wa Morogoro, usifikiri nimekuja kukuchekesha, nimekuja kusema yaliyo kwangu, nimekuja kusema maneno matakatifu ndani ya Biblia, habari ya kutakaswa, habari ya kutubu. Nimekuja kukuambia, sijaja kuchukua sadaka yako wala sihitaji, sijaja kuchukua hela yako wala haitanisaidia. Kitakachonisaidia ni uzima wa milele. Nimekuja kukuambia habari ya kuikimbia dhambi. Jesus, Mungu akubariki. Haleluya. Mungu akubariki. Uko hapo unatamani kuokoka, unatamani kuacha dhambi, unatamani kuacha dhambi, unatamani kuacha dhambi. Uko hapa unahitaji kuacha dhambi, chukua hatua. Njoo mahali hapa, sijaja kukuchekesha, nimekuja kukwambia habari za mwanaume wa Yesu Kristo, habari za kuokoka, habari za kukimbia dhambi. Sijaja kukwambia habari yako, sijaja kukwambia habari ya familia yako, sijaja kukwambia toa utabarikiwa, sijaja kukwambia njoo pokee gari kanisani, hatuna viwanda kule. Habari ni moja, uzima wa milele. Wala sijaja kugawa sabuni ya upako mafuta. Nimekuja kukuambia Yesu kwanza, mengine baadaye. Kutubu kwanza, mengine baadaye. Habari ya uzima wa milele, habari ya kweli ya mwanaume aliyekuja miaka 2000 iliyopita na kutuhubiria habari ya masamaha ya dhambi, habari ya kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, habari za mbinguni, habari za uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Kuna mtu yuko hapo unahitaji kuokoka, labda unahitaji kuokoka, unahitaji kuokoka, uko hapa, tukupe hiyo nafasi. Inawezekana uko hapa unahitaji kuokoka, inawezekana uko hapa unahitaji kuokoka, inawezekana uko hapa unahitaji kuokoka. Unaweza ukachukua hatua. Inawezekana unahitaji habari ya kuacha dhambi. Haleluya, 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 haleluya. Glory to God, glory to God. Kama unatamani, wazungu wana msemo wao, wanasema eternal life is very important. Habari ya umilele kwamba ni muhimu sana. You must think about your tomorrow. Hell is real and heaven is real. Mbingu ipo na kuzimu ipo. You must choose about heaven and not about hell. Hell for devil and heaven for holy people. Holy people. Holy people. Holy people. And gospel must preach in every nation because Jesus Christ is coming again. Jesus is coming again to take holy people and not sinners. You must repent. Lazima utubu kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watakatifu, atakuja tena kwa ajili ya watakatifu mara ya pili. You must repent, you must choose about heaven because Jesus Christ is coming again to judge sinners. Lazima utengeneze maisha yako.
Nazungumza na mtu jioni ya leo. Elimu yako haiwezi kukusaidia. Elimu yako haiwezi kukusaidia. Fedha yako haiwezi kukusaidia. You must think about your tomorrow and you must create about your tomorrow. If you choose early, you choose wrong decision. And if you choose even, you choose good. It's better now to repent because Jesus Christ is coming again. Tengeneza maisha yako. Nazungumza na mtu jioni ya leo. Nazungumza na mtu jioni ya leo. Narudia mara ya mwisho. Kama unatamani kutengeneza, kutubu maisha yako, kuacha dhambi, njoo mbele. Unahitaji kuokoka, njoo mbele. Hakuna mtu anayekuhitaji, sawa. Kama kuna mgonjwa, njoo mbele. Yesu anakuponya hapa hapa. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Wagonjwa, wagonjwa, njoo mbele. Tunaomba kwa ajili yako na Mungu anakuponya, Mungu anakufungua, unakuwa mzima na huru. Sawa. Kama hakuna basi nitaje namba yangu, kwa sababu kuna wengine inawezekana na shida na wanahitaji. Namba yangu ya simu nitaje, ukiwa hapo naiandika, baadaye tunatafutana pia. Amina. Mungu anatupenda sana, ndio maana tuko hapa. Mungu anatupenda. Basi namba yangu ya simu ni 0717 100 615. Namba ya simu 0717 100 615. Namba yangu ya simu ni 0717 100 615. Hiyo ni namba ya simu. Amina. Mungu awabariki sana. Basi nitaomba kwa ajili ya biashara zenu. Baba, ninakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa wanapofanya biashara zao. Baba, ninaomba Mungu atazame watoto wako, waangalie na uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Waokoe na kila roho ya dhuluma na kila roho ya adui shetani. Bwana Yesu, ukaipindue katika jina la Yesu, ukawazingire na ukingo wa moto wako sokoni mahali hapa, wala nguvu ya giza na roho zozote za kichawi hazina mamlaka. Tunavunja kila mamlaka ya kuzimu, sauti za mapepo, kila roho chafu za kuzimu tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo, na magonjwa yote na tunayaondoa katika jina la Yesu kwenye kazi zao. Tunapanda uzima na afya katika jina la Yesu. Tunapanda kusudi la Mungu, na ile mbegu uliyoipanda leo kwa ajili ya mahubiri, Baba, ikamee na ikaote na ikafanye kazi, ukawaokoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema kubwa uliyoachilia jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako, nami ninakutukuza, ninakuinulia jina lako juu kabisa kwa sababu unastahili. Thank you dear Jesus. In the mighty name of Jesus we glorify your name and we praise your name forever and ever, because no one like you, our majesty. We praise your name in the mighty name of Jesus. Amen. Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu akubariki. Ninakusalimu tena na tena, na Bwana Yesu akubariki sana sana sana.